Ebana, siku ya hii leo, siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2024, ilikuwa inasikilizwa kesi ya afande ambaye aliwatuma wale vijana wambake na kumlawiti binti wa Yombo Dovya pale jijini Dodoma katika mahakama kuu. Lakini mwanasheria ambaye anasimama katika upande wa binti, hapa namzungumzia wakili Peter Madeleka, alifika mahakamani. Alipofika mahakamani amesimulia kuwa katika upande mwingine, kwa maana upande wa Fatma Kigondo pamoja na mwanasheria wake, alifika mwanasheria tu, lakini hakufika afande Fatma Kigondo ambaye ndiyo anashtakiwa. Na wakili Madeleka amesema ya kwamba wakili aliyekuja kumwakilisha afande pale mahakamani amesema ya kuwa afande anaumwa, lakini hakuwa na vithibitisho vyovyote vile, kwa maana bila nyaraka za daktari kuwa alikuwa anaumwa. Kwa maana wakili Madeleka amesema kuwa mpaka hapo hiyo ni pointi, hivyo wakamuomba hakimu aweze kuruhusu afande Fatma Kigondo akamatwe na apelekwe gerezani kwa ajili ya usalama wake, kama ilivyo kawaida kwamba siku hizi kuna taratibu ya mtu kukamatwa na kupelekwa gerezani kutokana na usalama wake ili mambo mengine yaendelee. Ndivyo ambavyo wakili ama mwanasheria Peter Madeleka amefafanua mara baada ya shauri hilo hii leo kusikilizwa, lakini afande yeye mwenyewe hajaja katika shauri hilo. Wakili Peter Madeleka anasema kuwa inabidi afande akamatwe ili apelekwe gerezani kwa ajili ya usalama wake, na wameomba mahakama ifanye hivyo hivyo. Hivyo wakili Madeleka amesema kuwa bado wanasubiri majibu kutoka mahakamani. Je, watasema ya kuwa afande kweli akamatwe na awekwe gerezani kwa ajili ya usalama wake ama la? Hayo ndiyo mambo ambayo yameendelea katika kesi ya afande, ambapo tayari vijana wale walishahukumiwa kifungo cha maisha jela ama gerezani. Bado afande ndio wakili Madeleka anaendelea kushughulika naye. Yapi maoni yako? Embu andika hapo katika sehemu ya comment.